Okay, good morning, good afternoon, good evening kokote uliko. Hapa kwangu ni asubuhi mapema kabisa. Karibuni kwenye session yetu ya leo. Mimi naitwa Dr. Adela Luswetula, ni daktari wa binadamu kutoka Tanzania. Kwa sasa niko Marekani nafanya masters ya MBA na MPH katika chuo kikuu cha Johns Hopkins. Kabla ya kuja kusoma nilifanya kazi Tanzania kama msimamizi wa miradi ya afya Tanzania kwa kushirikiana na vituo vya afya sana sana katika kuboresha huduma za afya za HIV na substance use. Nimefurahi sana kuwepo hapa, sipo peke yangu, niko na watu wengine. Niko na Dr. Omari Mzava, na yeye atajitambulisha, atamkaribisha ajitambulishe Dr. Omari Mzava, then Dr. Shabani Amada, then tutamkaribisha mgeni wetu Sadam.
Naam.
Karibu Dr. Omari.
Asante. Mimi naitwa Omari Mzava na mimi ni postdoc researcher hapa Johns Hopkins Marekani. Nipo nafanya research hapa, lakini pia kabla ya kuja kufanya hii position nilikuwa ni mwanafunzi wa PhD ambaye nilimaliza Cornell University. Lakini pia kabla ya hapo mimi nilikuwa ni lecturer pale Arusha Technical College katika department ya Electrical Engineering, nikiwa nimebobea sana kwenye kufundisha masomo ya biomedical engineering. Karibu.
Karibu Dr. Shabani.
Yes, naitwa Dr. Shabani Hamada. Mimi pia ni medical doctor kutokea Tanzania, lakini pia ni newly admitted MPH student katika chuo cha Johns Hopkins. Karibuni sana.
Asante Dr. Shabani. Karibu Sadam. Nataka nikuite Dr. Sadam, nisije nikawa na cheo chako.
Hapana, hapana, bado sijafika.
Au
Work in progress wanasema, eh.
kuna series ilikuwa inasema kila mtu ni doctor, sasa Dr. Fulani, Dr. Fulani and not your doctor, Mr. Sadam.
Vita sana.
No, Engineer Sadam.
Ndio.
Engineer Sadam. Karibu engineer.
Kwa jina naitwa Sadam Hamisi Wapande. Kazi yangu mimi ni mhandisi, ni mechanical engineer. Nimesoma degree ya kwanza Uturuki, nitaelezea baadaye kidogo, na degree yangu ya pili nimesomea Ujerumani, na nipo Ujerumani sasa hivi kwa miaka 9. Nafanya kazi kama production and quality engineer katika semiconductor industry.
Wow. Karibu sana, karibu sana engineer. Tunafurahi kuwa na sisi leo. Kwa ufupi, Sadam leo atatuelezea kuhusu opportunity ambazo zipo Ujerumani za kutafuta fursa za masomo, fursa za kazi, internship na scholarship nchini Ujerumani. Na fursa hizo zitakuwa kwenye masters, zitakuwa kwenye PhD na kazi kama tulivyosema, lakini pia pamoja na hizo fursa ataongelea kwa undani kuhusu industrial PhD, opportunity ambazo nahisi watu wengi bado hawazifahamu, lakini ni opportunity nzuri ambazo zinakupelekea kupata PhD, lakini at the same time unakuwa unafanya kazi katika industry na kupata experience. Kwa hiyo Engineer Sadam atatuelezea kwa undani zaidi, na nisingependa kuchukua muda mwingi, kwa hiyo naomba tumkaribishe Engineer Sadam kwa mikono miwili atupitishe na kutuelekeza jinsi gani tunaweza kuzipata hizi fursa zilizopo Ujerumani. Karibu Sadam.
Asante sana. Basi nitashare screen yangu ya kwa kuja nianze. Kwa hiyo kama alivyosema, jina langu naitwa Sadam Hamisi Wapande. Ni Mtanzania pia ambaye nimesoma mpaka Kibaha Secondary School, High School. Baadaye nikapata fursa scholarship kutoka IDB kusoma degree ya kwanza Uturuki, na wakati nasoma degree ya kwanza pia nikapata fursa nyingine ya Erasmus Plus scholarship ya kwenda Ujerumani. Kwa hiyo mwaka 2013 nilibahatika kwenda Ujerumani nikasoma semester moja kama exchange program kutoka Erasmus Plus. Baada ya kumaliza degree yangu ya kwanza Nikapata scholarship kutoka Ujerumani, kutoka institute ambayo inaitwa DAAD ambayo nitaizungumzia baadaye kidogo, na nimesoma manufacturing technology katika Technical University of Dortmund, na pia wakati nafanya masters nikabahatika tena kupata scholarship kwa mara ya pili ya Erasmus Plus, na this time nilienda Uturuki kuandika master's thesis yangu, na baada ya kumaliza masters 2022 nilipata fursa pia ya kuanza industrial PhD huku huku Ujerumani katika kampuni ambayo ina produce parts kwa ajili ya automotive industry, lakini kutokana na sababu mbili tatu binafsi sikuweza kuanza masomo ya PhD. Kwa hiyo katika presentation yangu ya leo nimeamua kuanza na taarifa au practical information, jinsi ya kujua elimu ya Ujerumani ipo vipi, muda wa semesters una mpangilio uko vipi na vipi. Kwa hiyo Ujerumani vyuo vina semester mbili, kwa hiyo kuna winter semester, kuna summer semester. Tarehe za kuanza winter semester zinatofautiana kidogo. Kwa hiyo kuna vyuo ambavyo tayari inaanza katikati ya mwezi wa 9, semester inaisha katikati ya mwezi wa pili, au kuna vyuo vingine vinaanza semester katikati ya mwezi wa 10, vinaisha katikati ya mwezi wa 3. Alafu pia kwenye semester ya pili ambayo ni summer semester, kuna vyuo vingine pia vinaanza, vile vyuo ambavyo vinaanza mwezi wa 9 vinaanza semester ya pili au summer semester mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 9, au option ya pili ni kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9. Kwa hapo tunaweza tukaona kwamba semester zote zimeinclude miezi yote 12 ya mwaka, lakini wao Ujerumani wanahesabu sikukuu au holidays ndani ya semester, muda wa semester. Kwa hiyo unakuta masomo tayari yashaisha mwezi wa 12, kwa hiyo unafanya mtihani mwezi wa kwanza and mwezi wa pili unakuwa na holiday na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii miezi unavyoona hapa, maana yake holidays ndani ya chuo zipo ndani yake. Ukija katika aina ya chuo, kuna aina mbili kubwa. Kuna public university ambazo hii ni kama 80% ya vyuo vyote au 90 naweza nikasema, na kuna private university ambavyo vipo vichache. Kwa hiyo faida kubwa ya public university ni kwamba hawana ada za kusoma. Hii maana yake unabidi tu ufanye contribution ndogo ambayo inaitwa semester fee, ambayo iko tofauti kati ya chuo kimoja na vyuo vingine, ambayo ipo katika range kuanzia euro 100 mpaka euro 400 kutokana na maamuzi ya vyuo. Kwa hiyo kama ukiuliza kwamba kwa nini inabidi ulipie hii ada, hii ada inakuwa inaenda moja kwa moja katika organize nini ile process za ndani ya vyuo. Unakuta vyuoni kuna hizi clubs kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo hii pesa ambayo unalipia inaitwa semester fee, ina cover hiyo kitu. Na kitu kingine muhimu zaidi, Ujerumani mwanafunzi wa chuo anapewa tiketi ya usafiri ambayo inaitwa semester ticket. Sasa hii semester ticket pia inakuwa included katika hii pesa ambayo unalipia au semester fee. Na faida kubwa ya semester ticket, hii ticket inakuruhusu wewe kutumia public transportation aina yoyote katika mji wako na some cases katika state yote ambayo uliopo katika kipindi cha semester nzima. Kwa hiyo maana yake unapolipa hii pesa, baada ya hapo hauna haja tena katika masomo yako ndani ya semester nzima kununua tiketi ya usafiri wa aina yoyote, kwa sababu semester ticket yako au semester fees yako inakuwa imesha cover nini ni gharama zako za transportation. Kwa hiyo tukija katika private universities, hawa kwa sababu hawapati nini funds kutoka serikalini, kwa hiyo maana yake inabidi waweke tuition fees na ambazo gharama zake zinatofautiana vyuo na vyuo. Minimum naweza nikasema inaanzia euro 5,000 kwa mwaka, lakini maximum there's no limit. Kwa hiyo kuna vyuo vingine mpaka euro 50,000 na vyuo vingine 25. Kwa hiyo jinsi ya kujua tu ni kwamba minimum amount ambayo unategemea kulipa katika private university in most cases ni euro 5,000. Kwa hiyo tukija katika aina ya vyuo, hii pia ni information muhimu. Kwa hiyo kuna vyuo aina mbili kubwa. Kwa hiyo kuna university ambayo kwa nini ni kitambo kwa Kijerumani au university. Kwa hiyo maanake hii ni free, ni full university. Kwa hiyo wana provide programs mpaka za PhD, unaona. Na university ndani yake pia kuna vyuo vichache ambao vinaitwa Technical University au Technical University. In most cases Technical University wanakuwa wako more research oriented, na in most cases pia hawana program za medicine. Kwa hiyo manake wao wanadili na mambo ya engineering, technology na vitu hivyo in most cases, lakini pia wanakuwa na program maybe teaching na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tofauti kubwa kati ya Technical University na university ya kawaida ni kwamba kama nilivyosema, Technical University ina programs nyingi ambazo ziko more technical oriented, na pia inakuwa inapewa support kubwa na nini hizo public companies ambazo zinafanya research au zipo katika same sector. Na aina nyingine ya chuo inaitwa Fachhochschule. Kwa hii kwa Kiingereza ni University of Applied Science. Kwa tofauti kubwa kati ya university na University of Applied Science, in most cases University of Applied Science hawaruhusiwi kutoa PhD programs. Kwa hiyo kama utaona tangazo linaelezea PhD program katika University of Applied Science, maana yake ndani ya hiyo program wanafanya joint PhD program na chuo kingine ambacho ni full university ambayo iko inaweza ka provide certificate yako au diploma yako au PhD kwa urahisi. Kwa hiyo hii ndo tofauti kubwa. Of course kuna tofauti ndogo ndogo ambazo siwezi kunini ku dive deep kwenda nini kuelezea tofauti zake, lakini kupata tu picha, hizi ndo aina tofauti ya vyuo. Kwa unapofanya search zako ujue kwamba kuna nini tofauti zake ambazo ni basic. Kwa hiyo hii point ya mwisho ndio ambayo point naipendelea kuzungumzia ambayo ni kuhusu mambo ya visa applications. Kwa hiyo requirements muhimu kuliko zote katika kuapply visa ambayo Wajerumani wanaitegemea au wanaangalia ni financial proof yako, kwamba either unabidi uprove kwamba una scholarship, kwa maana kama ukipata scholarship utapewa document ambayo inaelezea kwamba wewe ni scholarship recipient, tuseme maybe wa DAAD ambayo umepewa scholarship let's say semester 2 au semester 4 kutokana na scholarship yako, na inaelezea kila kitu. Kwa hiyo unapoenda ku apply visa yako ya wanafunzi katika nchi yako, in this case Tanzania, inabidi uprovide hiyo document. Kwa hiyo option ya pili, kama hauna scholarship, inabidi uprove kwamba una source, una finance resources ambazo ni kuanzia ni on average euro 12,000 kwa mwaka. Kwa hiyo wanachotegemea wewe, inabidi ufungue account ambayo inaitwa block account. Block account maana yake inabidi udeposit hiki kiasi cha pesa, alafu wewe kila mwezi una maximum limit ambayo unaweza ukachukua pesa kutoka kwenye akaunti yako yani. Kwa hiyo wanafanya hivi, maana yake wewe kila mwezi unakuwa na maximum limit ya euro 1,000 ambazo unaweza ukachukua kwenye akaunti yako, na sababu kubwa wanafanya hivi ni kupunguza idadi ya watu ambao wanaenda Ujerumani alafu wanakosa financing na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni requirement kubwa ambayo kila mtu inabidi ajue or I expect kwamba katika visa applications you will need to provide this.
Kuna swali.
Kabla kuendelea, naona Dr.
Naam.
Omari ana swali ambalo anashindwa kulivumilia, burning question.
Ndio.
Umeongelea hizi gharama za chuo hapa. Nilikuwa nataka nijue yani kwamba hizi gharama wanazosema kwa mfano kwenye public hapo wanachangia euro 100 mpaka 400. Hii ni kwa elimu au ni kwa bachelor level tu au ni ina involve pia masters?
Ndio.
Na maana kama mtu anataka kuja kusoma masters atakuwa analipa hiyo amount kama anataka kujisomesha.
Ndio. Ndio. Hii ni kwa nini kwa program zote, haijalishi. Kwa hii program ya bachelor's, program ya masters pia, na hii pia gharama ni iko same kwa wanafunzi wote. Kwa wanafunzi ambao asili yao ni Wajerumani au mwanafunzi yote ambaye tuko nje ya Ujerumani, kwa unabidi ulipie gharama. Kwa hiyo gharama ni fixed kwa kila mwanafunzi kwa kila level ya masomo from bachelor up to masters. Kwenye PhD tutazungumzia baadaye kidogo gharama zake au funding zake ziko vipi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba niendelee slide inayofuata. Kwa hiyo okay, tumeshajua kwamba hizi basic information za kujua. Kwa hiyo mtu anaweza akaulizia sasa, naanza wapi, naanza anzaje kutafuta chuo changu kwa ajili ya masters yani.
Kwa hiyo hapa nimeandaa tips nne kutoka kwangu mimi. Kwa hiyo hizi sio sheria. Hii ni kutokana na basic ya nini, kutokana na experience yangu mimi. Ni unaona hizi tips nne ni vizuri kuzijua wakati unafanya application process yako. Of course unaweza ukapitia njia nyingine, lakini kwa hii presentation nimeandaa hizi tips nne. Kwa hiyo tip ya kwanza inabidi utembelee hii website inaitwa ANABIN. Kwa hiyo hii ni website ya serikali ambayo ina ndani yake unaweza uka search au unaweza uka nini ukaangalia chuo chako ambacho umesoma, mfano degree ya kwanza au degree ya pili, kama kiko recognize Ujerumani au la. Unaona, kwa hiyo okay, taingia sasa hivi, lakini kwa nini, kwa maelezo kidogo, spoiler alert, hii website ni ya Kijerumani ambayo iko pia ni kitu ambacho pia inabidi ujue. Website nyingi Ujerumani, mimi ile default language ni lugha ya Kijerumani, na in some cases hauwezi kupata lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kwenye cases kama hizi, ushauri wangu mimi ni kuuse Google Translator. Kwa hiyo sasa hivi nitafungua hiyo link.
Wakati tunasubiri linki ifunguke. Kwa hiyo sasa hivi Sadam wewe Kijerumani sio changamoto, yaani website kama hii unasoma kabisa bila changamoto.
Ndio. Kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi personally kwamba
Mtilingo.
naongea lugha nne. Kwa hiyo lugha yangu ya kwanza Kiswahili, Kiingereza, naongea fluent Kituruki kwa sababu degree yangu ya kwanza yote lugha ilikuwa Kituruki, na naongea pia fluent Kijerumani kwa sababu nipo muda mrefu Ujerumani, even though masters yangu ilikuwa ya Kiingereza, lakini ndani ya semesters kulikuwa kuna free programs ndani ya chuo ambazo mwanafunzi unaruhusiwa kuchukua ukasoma lugha. Na kwa experience yangu mimi, kama una energy ya kusoma lugha by the time unamaliza masters, kama umeanzia huku, hata kama masters yako ya Kiingereza ukichukua masomo extra, unakuwa na chance kubwa sana ya kuelewa kujifunza lugha na ukawa pia nini fluent.
Sawa, sawa.
Asante sana. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba hapa tunaona sasa ndio website yenyewe kwamba kila kitu kimeandikwa Kijerumani. Kwa hiyo ushauri wangu mimi wa kwanza, ukikuta website kama hii, angalia juu kama kuna eneo lolote ambalo limeandikwa lugha. Kwa muda mwingine anaandika Deutsch na English, au muda mwingine wanaandika in short form EN na DE. Kama hamna, unaweza pia ukascroll chini ukaangalia pia mwisho kabisa, yani unaona kama kuna maelezo yote ya lugha yani. Na kama hii option ya pili pia umekosa sasa, na kama unatumia Google Chrome unaweza uka right click. Google Chrome wanatoa hii option ya translate to English. Kwa hiyo website yoyote ambayo kwa lugha nyingine unaweza ukaitranslate kwenda kwa lugha ya Kiingereza. Tunaweza tukabonyeza hapa. Sasa hivi tunaweza tukaona website yote tayari ishakuwa imebadilika, imekuwa lugha ya Kiingereza. Kwa hapa vitu muhimu vya kujua ni kwamba unaweza ukatafuta chuo chako ukasearch kwanza kwa kutokana na nchi. Kwa hapa sasa muhimu kujua ni kwamba Tanzania inaandikwa Tanzania kwa Kijerumani. Kwa hiyo unabidi uandike S badala ya kuandika Z, kwa sababu ukiandika Tanzania haupati jibu. Tanzania. Ukiandika Tanzania jibu haliji, kwa sababu kwenye lugha ya Kijerumani Tanzania inaandikwa kwa S. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuandika Tanzania ukabonyeza, kwa maana yake sasa hivi vitakuja vyuo vyote vya Tanzania ambavyo vipo tayari katika hii database yao. Kwa hiyo option ya pili, mfano unaweza pia uka search specific kwa vyuo ambavyo tuseme vipo Dar es Salaam. Kwa hiyo utaandika hapo Dar es Salaam, hiyo search results kwa updated hapa. Na njia nyingine rahisi sasa hapa ni katika hii page unaona tu 10 page, also 10 answers per page, unaweza ukabadilisha to 100. Kwa maana yake vyuo vyote vya Dar es Salaam unaweza ukascroll kutoka juu mpaka chini, unaona. Kwa hiyo sasa hapa jinsi ya kujua ni kwamba upande wa kushoto ndo majina ya chuo, hapa kuna jina la sehemu ambayo ipo, na hapa ni aina ya chuo, kama ni chuo cha serikali au kama ni college, unaona, na nchi. Kwa hiyo sasa kitu muhimu zaidi ya kuangalia ni hii status. Kwa hiyo status inaweza kuwa H plus au H plus minus au H minus. Tofauti yake ni kwamba H plus Iko chuo program zake zote zipo recognized ndani ya zipo recognized katika system ya education ya Ujerumani.
Mm.
Ukikuta H minus peke yake, maana yake chuo chako hakiko recognized Ujerumani au somo uliosoma hakipo recognized. Na some cases ni H plus na minus pamoja. In this case chuo chako kinajulikana, kiko recognized Ujerumani, lakini maybe ndani ya program zote za vyuo maybe kuna kozi chache ambazo hazipo recognized Ujerumani. But in any case we are looking for H plus au H plus slash minus. Kwa kama chuo chako mfano kama Kampala, unaweza kubonyeza hapa ikapewa maelezo zaidi yote kuhusu address ya chuo, website, mwaka gani kimegundulika, unaona.
Mm.
Kwa hiyo sasa hii website actually ni kwa ajili ya upande zote mbili. Kwa hiyo zile institute za Ujerumani wakipata application kutoka foreigners, wanaingia hii website, wanaangalia hiki chuo, then they can go from here kwenda katika homepage ya iko chuo husika ku learn more about nini kwa chuo chako.
Mm. Iko chuo.
At the same time pia ni chance kwa mtu ambaye una apply sasa kuangalia status yako kabla hujaanza application process.
Mhm. Kwa hiyo Sadam unatuambia kwamba mtu akiona chuo chake kina H plus huyo yuko good to go, ila akiona kina H plus na minus inabidi angalie kozi yake sasa, je, ni H plus au H minus?
Yeah, in most cases like that. Lakini kwa experience yangu mimi ni kwamba vyuo vingi wanavyosema H plus minus, ndani yake unakuta ni sio program kama bachelor program, si ndio?
Mm,
Ni kama unakuta ndani ya college mfano, si ndio?
mm,
Kama DUCE, si ndio?
mm.
Kuna hizi short courses ambazo miezi 3, miezi 6, si ndio? Kwa ile minus most of the case inatokana na hizo short courses, kwamba kwa Ujerumani maana yake haitambuliki kama program ambayo itakusupport wewe maybe kuanza masters, si ndio? Lakini kama ulisoma degree, in most cases from my experience of course, inabidi uingie dive deep zaidi, lakini kwa my experience program karibia zote sasa hivi kwa Tanzania zinajulikana Ujerumani, au kama hapa hapa tukiangalia unaona kama zote hamna H minus,
Eh, hatujaona H.
lakini ni vizuri tu ukaanza kuangalia hapo ikoje vipi, lakini yeah, kama nilivyosema kwamba hii H plus minus, hii minus inapotokea in most cases ni kwamba tu zile program fupi fupi ambazo hazipo worldwide regulated, au kwamba ni kama qualification yako ambayo unaweza ukaitumia only this qualification kuitumia ku apply for masters, let's say, au PhD.
Mm, sawa.
Maswali lolote?
Kwa sasa
Kama hamna naweza nikaendelea.
tuendelee.
Kwa hiyo tukirudi kwenye presentation yetu, kwa hiyo hapa tumemaliza, umeshajua chuo chako kinatambulika. Step ya pili sasa, sehemu ya kuanzia, of course vyuo viko vingi Ujerumani. Kuna vyuo zaidi ya 400, samahani.
Mm,
Kuna vyuo zaidi ya 400. Kwa maana yake kwenda kusearch chuo kimoja kimoja, kuangalia kama iko chuo kuna program ambayo wewe unaipenda au upo interested nayo, sio kazi rahisi yani.
mm.
Lakini bahati nzuri sasa hii DAAD ambayo kwa Kiingereza ni German Academic Exchange Service, hii ni institute ambayo ipo Ujerumani kwa sasa hivi kwa miaka 100. Kwa hiyo hawa wanachofanya ni kwamba wanatoa support kwa watu ambao wanatoka nje ya Ujerumani kwenda Ujerumani kusoma kuanzia bachelor mpaka PhD mpaka postdoc. And also wanatoa support other way around kwa wale watu ambao ni Wajerumani wanataka kwenda nje, pia wanakuwa wapata funds au scholarship through DAAD. Kwa hiyo hapa mimi nataka nizungumzie kwamba kuhusu hii database yao. Kwa hiyo point ya pili sasa inabidi wewe udecide unataka kusoma nini, either masters au PhD. So ukisha decide, maana yake unaweza kufungua hii website ukaangalia Ujerumani na vitu ambavyo nataka nisome mimi, vyuo gani vina provide hiyo program ambazo zinafanana na uhitaji wangu mimi. Kwa hiyo pia hapa tutafungua website tuangalie vizuri.
Mi zamani ilikuwa ukiniambia DAAD moja kwa moja nawaza scholarship tu yani.
Yeah.
Kazi kama naitumia kuangalia chuo.
Yeah. Tunaangalia DAAD ndani yake kuna vitu vingi sana, na wanatoa nini information nyingi.
Kwa hiyo sitaendelea, sita dive deep kwenye sehemu nyingine, lakini mfano kuna report ndani ya website yao, kuna report kutoka nchi na nchi yani.
Mm.
Kwa hiyo pia unaweza kujifunza mfano katika miaka 10 iliyopita Watanzania wangapi walipata scholarship kwenda Ujerumani mfano, na katika hao Watanzania wangapi, kwa sababu wanatoa hizi annual reports ambazo zinaelezea kila kitu between hiyo nchi husika na Ujerumani kwa exchange program.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaelezea mfano Watanzania wangapi wamekuja Ujerumani na Wajerumani wangapi wameenda Tanzania mfano. Kwa mfano nimeangalia ripoti ya mwaka jana au juzi, ilikuwa Wajerumani wengi wameenda Tanzania through DAAD kuliko Watanzania kwenda Ujerumani, ambayo of course kwa sababu watu pia hawana information, ndio maana tunajaribu pia kutoa hizi informations ili watu wajue nafasi ya fursa zilizokuwepo.
Mm.
Unaona. Kwa hiyo sasa hapa kitu muhimu unaweza ukaandika unachotaka kusoma wewe, mfano direct, ambao mimi siipendelei zaidi. Mimi ninachopendelea inabidi ufilter majibu kutokana na hizi option tatu.
Mm.
Kwa sababu unapoanza kudecide, mfano unaweza ukasema mechanical engineer, lakini tuseme chuo fulani kinatoa program ambayo unataka wewe, lakini kwa jina jingine tofauti yani. Kwa hiyo ni unapoanza ni vizuri kufilter majibu kwa kutumia hizi option tatu, ambayo option ya kwanza ni course type. Kwa hapo unaweza ukaingia ndani ukaona sasa, kama unaweza ukasema nataka nisome masters, tuseme mfano. Kwa una click masters, lugha yako ya masomo, nataka Kiingereza peke yake mfano, alafu eneo lako la masomo maybe ni engineering, medicine, veterinary medicine. Of course I'm engineer, kwa hiyo nitachagua engineering hapa, si ndio?
Lakini nataka niwaambie watazamaji wameona kwamba kozi sio engineer tu, yani zote zote.
No, hapa kozi ziko zote, yani kozi zote za masomo tofauti tofauti ya maeneo yote ya elimu, yani unaweza ukafilter yani.
Mm.
Lakini yeah, mi na experience na engineer, kwa hiyo I can explain better kwenye terminology hizi za engineering, lakini kiuhalisia ni kwamba unapata matokeo ya vyuo vya programs zote yani.
Tuende kwenye engineer.
Kwa hiyo kama tayari ushabonyeza engineer, tunaona tayari kuna program 402 tofauti ambazo zinatoa masters kwa ajili ya engineering kwa Kiingereza peke yake, yani kwamba 100% ya masomo yako Kiingereza.
Niambie.
Kwa hiyo ukisearch sasa hapa unapewa majibu yako yote. Sasa ukishafika hapa, maana yake unaweza uka fine tune majibu yako yani. Kwa unaweza uka fine tune, una option ya kwanza hapa subject, kwa hiyo sasa uka dive deep kwenye sasa masomo yako unataka katika engineering, unataka mechanical, unataka electrical, unataka civil, unataka architect.
Mm. Mm.
Unaweza sasa ukasema okay, sitaki kuangalia majibu yote 400, nataka sasa hivi sasa niende specifically kwa haya masomo. Unaona kuna option nyingine za hapa chini tunaweza tukaziona sasa. Unaweza ukaamua kama wewe unapendelea kusoma specific mji fulani, let's say unataka usome Berlin, kwa hiyo unaweza ukafika ukasearch hapa kutokana na mji ukasema Berlin, kwa hiyo unapata tu majibu ya vyuo vyote ambavyo vina provide masters katika engineering katika mji wa Berlin. Unaona. Kwa hiyo na option nyingine, mfano unaweza kusema sasa type of institute, kama nilivyosema kuna university na University of Applied Science. Kwa hiyo ukitaka tu uangalie majibu ambayo ya university peke yake, unaweza ukafilter hapa, unaona. Na hapa pia ukaweza ukaamua pia ukafilter kutokana na fees. Kwa hiyo ukasema up to 500, maana yake most cases utapata majibu ya vyuo vya serikali peke yake. Kwa mfano kama hutaki kuangalia sana kusoma majibu yote, unasema bwana, nataka tuition fee yangu ya mpaka 500. Kwa hiyo majibu yatakuwa filtered mpaka vyuo ambavyo pia vina provide all tuition fee, ambayo in this case pia ni semester fee, kwa sababu hapa ameandika kwa lugha rahisi, si ndio?
Mm.
Kwamba ni mpaka euro 500. Unaona? Kwa hiyo sasa kama nilivyosema kiufupi ni kwamba hii database ya DAAD inakusaidia wewe kuchagua au kutafuta, step ya kwanza kutafuta aina tofauti tofauti ya vyuo na program ambazo wewe upo interested, na pia unaweza ukafilter according na language. No.